Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Sikiliza huo mkutano sasa hivi umekaliwa hapo. Sasa huyu anayeongea ni Tulsi Gabbard. Huyu Tulsi Gabbard ni mwanasheria wa vita zote ambazo zinazofanyika Marekani, wanaoshambulia watu wengine, hao ndio wasimamizi wao wa hizo vita zote. Sasa alikuwa anaongelea kitu gani? Nitawekea hii video ili msikize, na inawezekana ikawa ni copyright, kwa sababu huwa mara nyingi zinakuaga ukitumia hizi video zinakuaga ni copyright. Ndio maana hata tumebadilisha sometimes mpaka account zinashushwa kwa sababu zinakatazwa kikweli kweli. Ndio maana mpaka tunatumia iPad, hatuwezi kutumia hata kwenye kamera zetu au kwenye screen kubwa. Kwa sababu ya nini? Kila utakavyoitumia, kila utakavyoichakachua bado wanazidi kutumia tu, sijui kuna shida gani, kwa sababu hawataki hizi habari watu wazisambaze. So tutaangalia hiyo video, lakini nitawaambia kwanza kila kitu wanachoongea, afu ndo nitawekea video maangalia, afu tena nitakuja kuwasawazishia vizuri kama kuna vitu labda watu hawajafahamu vizuri. So alikuwa anaongelea kuhusu kwamba katika mipaka, anadai kwamba kama Iran ikiachwa hivi, yani ikiachwa hivi tu mambo akaisha hivi yalivyokuwa yanaenda yanalazimishwa nyamazo hivi, Iran atajibuild tena, yani atajiunda tena, yani kujifanya kundi zito sana kushinda hata sasa hivi, na atafanya trade, yani atafanya matishio katika nchi nyingine na hapo Gulf na hizo nyingine za majirani. So ni bora Iran sasa hivi isipewe nafasi, iendelee kushambuliwa mpaka wanyanyue mikono juu. Unasikia? Au ndio watu waliosimama wanaotaka vita. Unasikia? Anasema bana, muendelee kuwachapa mpaka anyanyue mikono juu. Na wengine ambao hizi habari kama hizi zinazotokeaga, wengi wao wanakuwa wanapinga habari kama hizi, wanadai kwamba hatuna faida nao kupigana, tuna faida gani? Wakati sasa hivi mnapigana vita na mmeziua sehemu moja tu, mnashindwa kwenda kupafungua pale tu meli zianze kupita, mnashindwa. Mkisema sasa endeleeni kupiga vita, mna faida gani? Wengine anasema mlisema kule Gaza Hamas mtamaliza kwa mwezi mmoja, mwezi mmoja ni miaka 3. Mlisema mwezi mmoja ikafika miaka 3, na huku mmesema ni wiki moja, sasa hivi imefika mwezi mzima. Mnafikiri mkiendelea kufanya hivi mtaleta suluhisho au itakuwaje? Maneno watu sasa hivi walioshikana vuta ni kuvute ndo hayo. Tusikilize hiyo video. Nitajaribu kuistopisha mara nyingi sana, afu nitaongea ili ni haki kidogo ile sauti yao na yangu. So ukiona kama labda naingilia kwenye kuongelea usije ukaona kama kuna tatizo.
Excesses are likely to constrain their relationships. Finally, conflicts on the continent of Africa are likely to persist through 2026 due to poor governance, economic demands, and external support. Tensions continue between Ethiopia and Eritrea, which could rapidly accelerate to conflict. Contentious national elections in Somalia could distract the federal government away from counterterrorism actions against Al-Shabaab, which continues to conduct terror attacks while providing funding and propaganda support to other elements of Al-Qaeda in Yemen.
And you've been listening.
Sikiliza hapo, ameongelea nchi za Afrika, huku bado hajafika. Sasa katika Afrika ametaja kwanza, ametaja Somalia, ametaja Sudan, alitaja Ethiopia na Eritrea. Alidai kwamba Eritrea wanapigana na Sudan, wana vita, lakini wenyewe na wenyewe tena wanasaidiana. Alikuja kuingilia ya Sudan ambazo wanapata support katika pande nyingine za dunia, kuwa watu wengine wanatesa watu wengine. Ameenda moja kwa moja Somalia, amesema Somalia wanafanya vita, wanafanya kila kitu na wanapigana vita na nani na hilo kundi la Al-Shabaab, na hiyo sana sana wanapata support, amesema katika nchi nyinginezo ambazo ndizo zinazowasaidia vifaa. Unafikiri ili neno analolisema sasa hivi lilisemagwa mara nyingi, sio mara ya kwanza yeye analitamka. Watu wengi wanasemaga kwamba ukiona nchi za Afrika zote zinapigana, kuna watu wanalipa ili zile nchi zipigane, wao wanaenda kuiba zile rasilimali zao ili watie mfukoni, wao watajirike huku nchini kwao, wale wa kule wawe kwenye shida. Watu wengi huwa wanasemaga hivyo. Unafikiri hilo neno lipo au halipo? Kwa wewe binafsi ambao sasa hivi unatazama, unafikiri hilo neno lipo la watu kusema kwamba hizi vita zote zinazoendelea ndani ya Afrika au katika bara la Afrika lote nzima ni vita ambazo zinahusika na hao watu wa huku ambao wanazitengeneza, yani ili wale watu wapigane, wao waende kuchukua Zile rasilimali, kama ni migodi, kama ni mchanga, kama ni bahari, kama ni uwanja wa ndege, kama ni nini, yani wanachojua tu rasilimali walizokuwa nazo zile nchi wabebe. Unafikiri ile neno lipo au ni neno linafanywa kuundwa, wanawekewa mgongoni? Mara nyingi watu wanakuwa wanabishana sana kiukweli kweli, tukisema tuongee, mara nyingi watu wanabishana kwa kusema kwamba Waafrika wenyewe ndio wanaokuaga wajinga, kuwa wangekuwa ni watu wanatumia akili nyingi sana, wanaelewana, au watu wasingepata nafasi ya kuingia katikati wao na kuanza kuwatumia, kuanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, alafu wao wanakuja wanabeba. Sasa hivi huku unaenda kuangalia simba au unaenda kuangalia twiga au unaenda kuangalia nyani au punda au farasi au mnyama wowote tuseme, ambaye ameenda kuchukuliwa kwenye mchanga wa Afrika, amekuja kupandikizwa huku. Kwa sababu ukimwona yule mnyama sio mnyama wa hapa, amefanywa kuletwa, amefungiwa sehemu, alafu we unalipa kwenda kumwangalia. Kweli sisi wa Afrika leo ni tuna muda wa kulipa hela kwenda kuangalia fisi, yani unalipa hela unaenda kuangalia fisi. Wewe Mwafrika leo unalipa hela kwenda kuangalia swala. Wewe Mwafrika leo unalipa hela kwenda kuangalia labda twiga, mbuni, sijui nini, wakati vile ni vifaa vyetu ambavyo vipo nyuma ya nyumba yako tu. Ukitoka nje tu kabla hujaenda hata kwenye mti wa mwembe unakuta tu swala kashakupita. Fisi ndo huyo anatoka kwenye kichaka anakimbia. Yaani unaona tu simba kapita kala mbuzi mbele yako. Yaani hivyo vitu ni vitu vyetu kabisa, lakini wenzetu wanaenda kuchukua vile vitu kwa sababu sisi tukiwa tuna focus na ile vita, kila kitu wao wanabeba. Yaani wamekalia tu kuchambua tu, kutukimbiza, kuchukua, kuleta huku kwao. Sasa ndio maana mara nyingi huwa mimi nikiwa niko hapa nasemaga viongozi wetu wangekuwa wana akili sana, wakae waanze kujadiliana wenyewe, hivi tunakoseaga wapi? Wajiulize wenyewe kwanza, wanakosea wapi? Wapi wanakosea mpaka sasa hivi nashindwa kukaa hii taifa la bara la Afrika. Kuna tofauti gani watu wanakuaga hawaelewani? Tusikilize hiyo video anasemaje.
To Tulsi Gabbard, the Director of National Intelligence. She's one of several heads of intelligence in the U.S. who are currently giving evidence or going to be giving evidence to a Senate committee. This is an annual hearing. It usually looks at worldwide threats to the U.S., and Tulsi Gabbard spent most of her introductory remarks giving a broad outlook of those perceived threats. The hearings are expected to focus
Ngoja nipitishe kidogo hapa. Ngoja nipitishe kidogo.
the infrastructure begins to, if the regime was weak.
Hatuwezi kusikiliza hiyo habari ndefu. Unajua tukianza kusikiliza hiyo habari ni ndefu.
Bombardment of targeted areas.
Unasikia hizi habari hizi zitanichanganya.
That is.
Anyway, nitastopisha hapo kwa sababu sitaki kuendelea kuionyesha, inawezekana kama uko mbele ya safari je kuleta shida. So acha nistopisha hapo kwa sababu naona story yake ni ndefu sana. Kadiria nitakavyokuwa naendelea kuiweka, nikadiria nao wanazidi kuinteract kwenye account yangu, so nitakuwa nitastopisha hapo. Lakini sasa kingine ninachotaka kuambia na nataka kuwaonyesha sasa hivi ni hii ambayo sasa hivi unamwona huyu mdada ambaye, kwanza kabla hatujaenda kwa ule mdada, tunataka niwaonyeshe kuhusu hapa. Hii ni Israeli toka vita ilivyoanza. Sasa hapo minister wao alitoa habari ni sali moja lililopita. Ukiangalia hapo juu wameposti sali moja lililopita, anasema kwamba toka vita ilivyoanza kupigana na Iran kulikufa watu 5165. 5165 waliokufa. No, sorry, ni 5165 ni watu ambao wamejeruhiwa, sio waliokufa, ni injury, sorry, ni watu waliojeruhiwa, sio waliokufa. So hao watu ni 5165 au ni watu majeruhi. Anadai kwamba, anasema watu waliokufa ni watu 106. Hapo chini watu 106, watu 106 ndio waliokufa. Lakini kwenye hii habari kumetokea habari nyingine juu yake ambayo imetoka kwa Iran. Unajua watu wanaangaliana, kila mtu akiposti ripoti yake, huyu mwingine tena anaenda kuchukua. Kama kuna sehemu mtu huyu kadanganya, anaenda kuchukua ile nafasi, anasema bana, hapa fulani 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 alidanganya. Walisema kwamba hii habari waliotoa ya kusema waliokufa ni 106, wamesema uongo. Hapo kwenye jeraha waliosema ni 5165 nayo ni uongo. Wamesema ni zaidi ya hapo watu majeruhi, Na watu waliokufa ni zaidi hapo. Tunataka Israeli atoe idadi kamili ya watu wangapi aliowapoteza. Kwa nini Israeli anaficha? Ni swali tunatakiwa tujiulize mimi na wewe. Kwa nini Israeli wanaficha, hawataki kutoa ukweli ya idadi ya watu wao waliokufa? Kwa sababu gani? Ukiwa kwenye vita, kila wakati ukiwa kwenye vita, kuna kitu kimoja watu wanakuaga wako makini nacho. Usimpe yani kilichokupata adui wako mara nyingi. Hata kama adui wako unajua kakupiga ngumi ya jicho, usilishike lile jicho. Kaza tu, tikisa tikisa kichwa hivi, endelea kupigana. Kama kakupiga kwenye mdomo, usishike mdomo hivi. Jitahidi utakavyompiga popote naye ajisikia naumie. Ukishika pale tayari kashajua nishamtengeneza kitu sehemu fulani. Yule tayari saikolojia yake, akili yake ishahamia pale. Kwa sababu ukipigwa hapa tayari akili ushasahau kwenye vita, unataka ushike hapa, ufocus na hapo, uzuie labda kama kuna damu inatoka au kama nini, uanze kuzuia zuia pale, akili yako yote inaenda kule. Sasa kila wakati adui wako usimpe chochote kilichokutokea moja kwa moja, kwa sababu atafaidika juu yako. So kwa nini nasema hivyo? Huwa mara nyingi Israeli hawataki kusema ukweli ya idadi ya watu wao, hata walikuwa wanakataa. Mnakumbuka toka kipindi cha wale walikuwa wanapigana kule Gaza, walikuwa wanakataza kabisa waandishi wa habari waanze kuripoti. Afadhali hata sasa hivi huku kwa Iran ndo wanajaribu, hata hivyo ndo hivyo hivyo tu, ni wenyewe kwa wenyewe, tena ni redio yao moja tu ambayo inaruhusiwa kuripoti, lakini bado wanakataa. Hata ukionekana na simu yako, wale raia wa kawaida wakijaribu tu kwenda kurekodi sehemu fulani na ikujulikana hii rekodi imetoka sehemu yako, wewe unafuatwa nyumbani, unapitia sheria. Bwana, nashukuru sana guys, ile account kubwa imefungwa, so kwanza sasa hivi tunatumia account. So please and please, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys.